Ndugu zanguni, chama chetu kwa mapenzi makubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kinawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Tunaombea safari njema mtapokuwa mnasafiri kwenda majumbani, kukutana na ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu katika miji ambayo tumepanga kwenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi na ya mwaka mpya. Kisambamba na hilo, Chama cha Mapinduzi kinamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali zote na atuwezeshe tena tukutane 2024 tukiwa afya tele katika ujenzi wa taifa letu Mama Tanzania. Baada ya kutoa salamu hizo na kuwatakia heri wa Tanzania, tusihi jeshi letu la polisi liendelee kuimarisha ulinzi katika kipindi chote hiki cha sikukuu, na trafiki mnapokuwa barabarani, hasa kwa ndugu zetu wanaoenda majumbani kwenda kusalimia ndugu zao, mwasaidie kuwaongoza vyema kwa upendo, ili waende nyumbani wasio na manunguniko. Na kama tunavyojua sheria za barabarani, tunawasihi pia, kileo ni kizuri, lakini kina utaratibu wake. Usiendeshe ukiwa umelewa, usifurahie mafanikio ya 2024 ya 23 ukasahau ya kwamba pia kuna taratibu, kanuni na sheria, na hatimaye ukajikuta eti mkesha unatokea kituo cha polisi. Hapana, tusingetamani kama chama kuliona hilo. Baada ya kusema hayo, nao tangazo la season 1 episode 2. Ziara tuliyofanya kanda ya Ziwa ilikuwa ni season 1 episode 1. Mwenezi atakuwa na season 4 katika nafasi niliyopewa kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia. Episode 1 tumeimaliza, imeanza Geita, Kagera mpaka Mara. Tunaingia episode 2, season 1 episode 2. Tunaanza tarehe 13. Tutaanza katika mkoa wa Pwani, tunapiga back to back mikoa 10. Wanahabari mjipange kuhabarisha. Watendaji wa serikali yuko kwenye mikoa nitakayopita, mjipange. Hakuna haya, ni wakati wa kazi na tuheshimiane kwa kazi. Mwenye kero na tatizo lolote ambalo ameenda kwenye ofisi za umma hajahudumiwa, tukutane kwenye ziara. Tunapiga Pwani, tunapiga Tanga, tunapiga Kilimanjaro, tunapiga Arusha, tunapiga Manyara, tunapiga Singida, tunapiga Tabora, tunapiga Shinyanga, tutamalizia na upande wa Simiyu kule Itilima. Hakuna kulala, chama kiko kazini. Kwa kama ni mtumishi wa serikali unajua kuna mambo hayajakaa sawa kwenye maeneo ambayo chama kitapita kupitia mwenezi, jiandae. Kama kuna mafaili kwenye ofisi yako ulikuwa huyafanyii kazi, huwajibu vizuri wananchi, jiandae. Nataka tuwasikilize wananchi, kwa sababu uhalali wa Chama cha Mapinduzi unatokana na kutatua matatizo ya wananchi. Niwatakie heri tena, baraka na fanaka, na niwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuja kuungana nasi. Na wakati tunaenda 2024, rais wetu mpendwa atakuwa anatimiza miaka 3 ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kitafanya mambo makubwa na kusimulia kazi nzuri na njema alizozifanya, ikiwemo na kuongeza na kukuza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukutana. Asanteni sana wanahabari. Ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima kama mwakilishi wa rais katika ngazi yoyote ile, je, unaona unastahili na umefanya kazi nzuri?
Kama huwezi kuwa na hili jibu, niombe kutuma salamu kwa familia. Familia za watu wote wanaofanya kazi, waliopewa jukumu la kumwakilisha Dr. Samia, wawaulize ndugu zao na viongozi wetu, ba mdogo, kweli unajiona unafaa kabisa kuwa kwenye sehemu ya kumwakilisha rais? Kama ni shangazi, muulize shangazi, hivi kweli hapo ulipo leo hii Dr. Samia akitokea kwenye ofisi yako, amekuja pap ziara kustukiza, akakukuta pale, namna unavyowajibu wale wananchi, atalizika kweli? Naam, nimemweka fulani kunisaidia kuniwakilisha katika hiyo ofisi. Kama jibu ni hapana, rai ya chama tubadilike. 2024 ni mwaka ambao Chama cha Mapinduzi hakitamuonea haya mtu. Chama cha Mapinduzi hakitavumilia uzembe. Lakini zaidi ya yote, rushwa ni adui wa haki. Sisi haya ni mawazo yetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni salamu zetu kwa ndugu zetu walioko katika utumishi wa umma. Tunataka kila mtu kwenye nafasi yake akijitathmini aseme naam, akitokea. Kwa sababu fikiria, mimi hapa nyumba, anayekulipa mshahara ndio anaamua ukae nyumba gani. Anayekulipa mshahara ndio amekupangia utaratibu mpaka wa watoto uzae wangapi. Yaani huwezi kuwa na idadi kubwa kuliko kipato chako. Ndio katupa heshima. Haya magari tunatembelea sio ya kwetu. Yeye katupa heshima, katuamini. Akasema naam, nenda kanisaidie kwenye wizara fulani, nenda kanisaidie kwenye idara fulani, nenda kanisaidie kwenye wilaya fulani, nenda kanisaidie kwenye halmashauri fulani. Tunapokwenda kwenda kumsaidia, tunamsaidia kweli? Kwa wingi wetu, kwa idadi yetu, kwa taaluma zetu, ilipaswa rais wetu alale usingizi. Sasa akifanya ziara watu wanasema barabara, mheshimiwa. Akikaa hivi message usiku, mheshimiwa, ona kinachoendelea huku. Akikaa hivi, jamani, unaona sisi tunanyanyasika, si wananchi, mheshimiwa tutazame. Hatumtendei haki. Na mimi nimesema, mimi watu wote mnanifahamu hapa. Na ndio maana chama kikaona nije na halmashauri kuu ikalizia niwe. Nitasema kweli daima, hakuna kumbeba mzembe, hakuna kumbeba mla rushwa, hakuna kumbeba mtu yoyote anayeturudisha nyuma katika harakati za kuwaletea maendeleo wananchi. Na sio kwamba tu kumbeba, sio tu kwamba ni adui wa chama, lakini pia ni adui wa taifa. Kwa hiyo kwa maswali haya ndugu zanguni,